Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. Ikhwata aliman, tukiwa kwenye siku ya Jumamosi ya tarehe 8 mwezi wa 3 kwa takwimu ya Hijria, kifungo 6 mwaka 1445 Hijria, sawia na tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2023, kuja kukamilisha ahadi tuliyowekeana, na si ukamilifu wa mada yenyewe, ni pale nilipofika kwenye maandiko niliyoandika kwa mada, lakini vilivyobaki ni vingi sana kuliko tulivyovizungumza. Tulizungumza kwenye khutba ya Ijumaa ya kuwa kitu cha mtu si chako, tukaunganisha kwa darsa muhadhara ya kuwa chukua kilicho chako. Kwa pande zote mbili, kisichokuwa cha mtu si chako ni kwa kuwa ukitukua cha mtu umedhulumu, na chukua kilicho chako, kile chako ndio haki yako. Leo tunataka kuangalia akibatu dhalimi, mwisho wa mtu dhalimu. Lakini kwenye kutafuta mwisho wa dhalimu si nauia fulani ya dhulma. Mimi sikusudi hivyo, mimi nakusudia kila kinachoingia kwenye dhuluma basi ni dhalimu. Sasa kwenye mada yetu ya leo, ndugu zangu, mwisho wa mtu dhalimu mpaka matatu yapatikane. Akipatikana dhalimu, mpaka apatikane mwenye kudhulumiwa, na mwenye kudhulumiwa mpaka kupatikane dhuluma. Sasa dhuluma ipatikane kwa dhalimu, na dhalimu ile dhuluma amwachie nao mwenye kudhulumiwa. Kwa hivyo hapa pia tutakuwa na mzunguko: dhuluma, dhalimu, mwenye kudhulumiwa. Ndugu zangu katika imani, watatu hawa, dhalimu ataka nusra, mwenye kudhulumiwa ataka nusra, dhuluma yatakaiondoshwe kwa mwenye kudhulumu, lakini dhuluma itabaki, ikiachwa na huyu yaweza ikashikwa na mwingine. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, unsur akhaka dhaliman au madhluman, nusuru ndugu yako dhalimu na mwenye kudhulumiwa. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ni mwenye kudhulumiwa, kwa maana ni haki sisi tumpe nusura.
Tumtetee, tumuokoe. Hayo hudhalimu sasa ni kunusuru kivipi? Maana ni kwa kuwa walivyoelewa waelewa, na ni kweli ya kuwa alodhulumiwa ndiye afaye kusaidiwa. Dhalimu asaidiwe vipi? Tayib, Mtume sallallahu alaihi wasallam akavapa bayana ya kwamba huyu ukinusuru kwa kuwa mwenye kudhulumiwa mwaona kuwa mpahala pake, basi nusra ya dhalimu ni kumzuia asidhulumu. Sasa kule kumzuia usidhulumu, umempa msaada, umemsaidia, umempa nusra. Tayib, kwa hivyo mwenye kudhulumiwa ataka kunusuriwa na mwenye kudhulumu pia ataka kunusuriwa. Kuna na hiyo dhuluma itabaki ikiondoka kwa dhalimu, na dhalimu si mmoja duniani. Je, kwenye dhuluma na mwenye kudhulumu twatazama pande zote. Dhalimu kwa kutazamwa mtazamo wa kupewa nusra asidhulumu, mwenye kudhulumiwa kabisa nkutafutwa ndia ya kusaidiwa ili haki zake zirudi. Sasa kati ya dhalimu na dhuluma, cha kutazamwa kwa kasi ni kipi? Hapa nakumbuka na kukumbuka maneno ya hekima ya kina ya wazee wetu, ni ilibaki adabu zetu kwa wazee wetu waliotutangulia, na hususan ikiwa wazee wetu waliotutangulia walikuwa wasomi. Ni lazima tuwe na adabu ya hali ya juu kabisa, tusisahau fadhila zao na tusisahau kazi zao walizozifanya, kwa sababu kazi walizozifanya ni kubwa sana kuliko kazi tunazozifanya. Ningependa pengine risala hii ije kwangu kwanza na kila talabatu ilm, ya kwamba wallahi kazi tumesahilishiwa, kazi tumesahilishiwa. Kwa nini? Tukikumbuka wazee wetu wasomi, mimi naweza kusema ndio walofanya kazi, waliondosha uchafu barabarani, wakatufagilia sisi tukapicha tu. Ni upepo ukivuma ukirusha takataka, mkwenda kuziondosha tu zile takataka zilizoondoshwa kitambo. Kwa hivyo Mungu awajazi kheri waliotutangulia, na nikisema hivyo ni kuanzia hao tu ambao hatukuwahi kuwaona kina Sheikh Abdullah Al-Farisi, mpaka wakaja wakaja mpaka sisi leo tuangalia kitakachoshopoka kwenye barabara tukiondoshe, si kwa kuwa ndio chuabuni na kuchema sasa kuamirisha mambo. Kwa hivyo ni lazima tuwakumbuke wale na tusisahau fadhila ya kazi zao, wala tusione kwamba kuwa hawakufanya kazi. Hatujafanya kazi kabisa, kazi imefanywa kwenye wakati kigumu. Mungu awajazi kheri, na mpaka sasa sisi leo na watakaokuja, Mwenyezi Mungu atie taufiki katika gurudumu la dawa. Sasa ndio ikawa sitaki kuona cha hekima kilichozungumzwa na wazee ambao walikuwa ni wasomi hata kukikumbuka hapa, dhuluma na dhalimu. Angalia mzee wetu mmoja asema tutazame sana dhuluma zaidi kuliko kumtazama dhalimu, kwa sababu dhalimu aweza kuiacha dhuluma, kesho mimi na dhalimu tukawa sawa. Wajua alisemaje? Mimi nasema Mungu awajaze kheri wazee wote, na wale wazee wetu wa Kibajuni pia Mungu awajaze kheri, waende kwa zile hekima, lakini na hekima zitumike, na tunawaombea Mungu zote, japokuwa tuna usugu wetu, alhamdulillah, lazima tumshukuru Mungu, au si? Kila kabila una usugu wetu, nasi si haba, alhamdulillah, lakini tutarekebisha mambo kwa sababu wengi wetu sasa ni wasomi. Mzee wetu alisema Na angalia dhuluma, simwangalii dhalimu. Nagombana na husuma, sichechi na mahasimu. Mbovu zipate kukoma, mema yapate kutimu, na wapenda wanadamu na wanga tonifahamu. Mungu amrehemu alipo. Hapa nikusudia naangalia dhuluma, simwangalii dhalimu, kwa sababu dhalimu kesho aweza akaiacha dhuluma tukawa pamoja. Nagombana na husuma, uchesi ndio nagombana naye, sichechi na mahasimu, kwa sababu mahasimu waweza wakakikinaika, alaysa kadhalik, wakaata uhasama, alaysa kadhalik. Ni maneno ya hekima sana ukiyazingatia. Kwa hivyo dhuluma, dhalimu, mwenye kudhulumiwa, haya matatu. Mwenye kudhulumiwa hudhulumiwa, akidhulumiwa huwa ndio ile dhuluma ilotoka kwa dhalimu. Aslu dhulm, sikiliza sana, na nimechangulia kusema mada ni pana nno, nakamilisha muungano wa mada, sikuimaliza mada, mada imalizike. Na kwa kuwa hii mada yamhusu kila mtu, na tunasema ya kwamba maadamu mada dhuluma, Allahu akbar, hakuna ambaye si dhalimu isipokuwa alioafikiwa na Mungu. Ikizungumzwa hasadi, hakuna ambaye si hasidi isipokuwa alo. Na naam, ndivyo vitabu vinazungumza, vana wa Adamu wote wamevumbwa mahasidi. Haya, tutapinga hilo, watoto wa Adamu wote mahasidi. Sasa tu kwenye vigawanyo viwili vya hasidi, wewe ni hasidi mwanga, alichonacho nchu taka kimuondokee, usikipache naye akikose, ama ni ile hasidi ambaye nkutamani upache alichonacho, uchende achendavo, ama ziada kushinda alivyochenda. Kazi kwako, kura kwako. Utachukua kwenye hasadi ya wanga, mimi sina na mwenye nacho kinshopoke, na ndiko kwingi kwetu. Husda ni nyingi sana, ndipo tukawa hatuinui vichwa kwa sababu ya uhasidi. Tumeelewa vizuri sana. Tayeb. Sasa basi, aslu dhulmi, msingi wa dhuluma, aljauru. Hii aljauru ni asalbu shadid. Asalbu shadid ni ugumu wa mtu wa kiwango kizito kabisa, ambacho ni hicho hicho cha udhalimu, wa mujawazatul haddi, na kukiuka mpaka. Intabi, husemwa dhalamahu yadhlimuhu dhalman wa dhulman wa madhlamatan, fadhalim masdarun haqiqi, hii ni masdari ya uhakika. Adhulm alismu ni jina, dhuluma ni jina. Fahuwa dhalimun wa dhalumun, mwenye kudhulumu huitwa dhalimu. Ama dhalumun ni kiwango kikubwa zaidi cha kuwa dhalimu sana, kama shakirun wa shakurun. Mungu katika Qur'ani tukufu ameitwa shakurun kwa kuwa mwenye shukurani sana. Na hapa ukisikia dhalumun ni dhalimu sana. Tayib, wa aslu dhulmi wad'u shay'i fi ghairi mawdhi'ihi, ni kuweka kitu ambapo si pahala pake, ndio asili ya dhuluma. Je, dhulma kiistilah hapa na ufungiza muhadhara kwa dhuluma, dhalimu mwenye kudhulumiwa na mwisho wake sasa. Tayib, kiistilahi kisheria, wa wad'u shay'i fi ghairi mawdhi'ihi, ni kuweka kitu pahala ambapo si pake. Almukhtassi bihi, pale pahala ambapo pahusika kile kitu. Ukitukua cha mtu ukikileta kwako, ulichokitukua umekitoa palipo ukakileta utakapo wewe, dhuluma hiyo. Imma binuksani au biziyadatin, imma kwa kupunguza ama kwa kuzidisha. Wa imma biadulin an waqtihi au makani, ama kwa kupindua, kukitoa kwenye wakati wake ama kukitoa kitu pahala pake, ndio udhalimu.
Wakila, kumesemwa huwa ibaratun, dhuluma ni ibara ani taaddi anil haqi ila albatili, ya mtu kukeuka mpaka, kuwata haki kwenda katika batili. Dhuluma pia kuwata haki kwenda katika batili. Wa huwa aljawru, ndiyo hiyo aljawru ambao ni asalbu shadid, ambao ni dhuluma. Wakila, kukasemwa huwa tasarrufu fi milki lghairi, ni mtu kusurufu miliki ya mwingine, kitu si chako ukaichia kukisurufu, surufu chako. Alaysa kadhalik? Kuna jamaa wawili walipelekwa kotini, mmoja akawa ameamiliki mali ya ndugu yake kuyasurufu atakavyo. Ule bwana akampeleka kotini. Alipohujiwa, mbona wafanya hivyo? Akasema, nandhabitia na kumuhifadhia kulingamana na huu mtu alivyo. Ule mwenye mali naye alipopandishwa, huyu amedai hivyo, anakuhifadhia kulingamana na wewe ulivyo. Ule bwana alikuwa very sharp, akamwambia jaji, nashangaa sana, ingekuwa ni uhodari atefute yake ayahifadhie yeye mwenyewe. Alaysa kadhalik? Ni kisa hicho, tefuta chako kihifadhi, mbona upanga kunihifadhia changu? Wapanga kukichumia changu, wapanga kufanya dhuluma ya kustarehe kwa milki yangu, wataka kula chembelecho jasho langu ambalo si jasho lako. Ni mlango mpana sana. Tayib. Kwa hivyo kumesemwa dhuluma ni atasarrufu fi milki lghair, kusurufu milki ya mwingine, wa mujawazatul haddi, na kukeuka mpaka. Tayib, tumeipata dhuluma. Faman huwa almadhlumu, mwenye kudhulumiwa ni nani? Kwanza almadhlumu ismun, hii madhlum ni ismun, na jamaa hapa watuambia hiyo ni ismu maf'ul. Mafhum ni jina la aliyefanywa kitendo, ni ismu maf'ul iliyotokamana min alfi'li dhalama yadhlimu dhulman wa dhalman wa madhlamatan fahuwa dhalimun wal maf'ul bihi madhlumun. Man huwa? Wa huwa man i'tudiya alayhi, ni ule mtu alokeukiwa mpaka, au waka alayhi, ama dhuluma ilipatikana juu yake. Mafahamu? Huyo ndiye mwenye kudhulumiwa. Sasa naomba muipulike hili somo ama hii darasa ya kuwa ujipeleke kwenye wawili. Wewe umekaa waisikiza hii darasa, nami nimekaa naitoa hii darasa, pengine ni nene mimi mwenyewe imi dhalimu ama mwenye kudhulumiwa. Sasa kila mmoja ipeleke kwake. Sasa hii darasa uisikiliza, uwe dhalimu ama mwenye kudhulumiwa. Nishati hivyo, manake kusikekechwana kekechwana, aweze ikawa twazungumza dhuluma na madhalimu ni sisi, nachoweza tukawazungumza venye kudhulumiwa na venye kudhulumiwa ikawa ni sisi. Kwa hivyo intiba ya Qur'ani ya kututibu sisi kwenye ugonjwa tunaozungumza. Tayib. Qala al-Imam Shafi'i rahimahullah, Imamu Shafi'i asema, Mungu amrehemu. Sikiliza anavyosema, ayatun min al-Qur'an, aya katika Qur'ani, hiya sahmun fi qalbi dhalimi wa balsamun ala qalbi almadhlumi. Asemaje Imamu Shafi'i? Aya katika Qur'ani ni nshale, nchembe kwenye moyo wa dhalimu, ni shifaa, pozo kwenye moyo wa mwenye kudhulumiwa. Aya katika Qur'ani tukufu ni chembe kwa mwenye kudhulumu, ni pozo kwa mwenye kudhulumiwa. Tayib, kila kukasema wama hiya, ni aya gani hiyo ambayo nchembe nshale kwa mwenye kudhulumu, ni pozo kwa mwenye kudhulumiwa? 64 Suratu Maryam. Qala Allahu Ta'ala, wama kana rabbuka nasiya, Hakuwa Mola wako mlezi mwenye kusahau. Kumbe aya hii ya 64 Suratu Maryam ni chembe kwa mwenye kudhulumu, dhalimu, ni pozo kwa mwenye kudhulumiwa. Kivipi? Mwenye kudhulumiwa atapata pozo kwa kuwa Mola wake hakusahau kwamba alilofanyiwa dhuluma kabisa. Na mwenye kudhulumu nchembe ni huu bwana asukume tu kama nkuki, ashika mwatilie nao afilie mbali. Ni nkuki gani hunkal? Ittaqi da'wata almadhlum, ogopa dua mwenye kudhulumiwa. Hakika haina dua mwenye kudhulumiwa baina yake na Mungu hijabu yote, hakuna pazia. Ikisukumwa upasua mbingu saba, imma ni hapo kwa hapo ama ni pale atakapo Mungu. Lakini mwenye kudhulumiwa hakikatan akisukuma mwenye kudhulumu chembelecho sisi wenyewe hachoboi na keti siku za kuketi, lakini lazima atateseka na kudhalilika. Intabi. Kumbe hii wama kana rabbuka nasiya ni chembe cha kwa mwenye kudhulumu, ni shifaa kwa mwenye kudhulumiwa. Wasemaji ya ulama wetu, yusibu dhalimu bima dhalam, chembe hichi hundunga dhalimu kwa alichokidhulumu. Lazima toa mashikio chaka ya kwamba hudhulumu ukaisha vizuri, wallahi billah, hudhulumu ukaisha vizuri, keti siku utakaoketi, lakini lazima mambo atakubadilikia. Yusibu dhalimu bima dhalam, hunsibu dhalimu kwa alichokidhulumu. Kusibiwa kwa chochote anachotaka Mungu kulingamana na alivyoomba mwenye kudhulumiwa. Ashamitu bima shamat, mwenye kufurahi maovu ya mtu kwa alilolifurahi naye atasibiwa. Mafhumu? Na ni kweli tuko kwenye wakati kufurahi ubaya wa mwenzako ukaudhika uzuri wa mwenzako. Mafhumu? Yani mtu akionekana huko kwenye madhila na mateso hucheseka, mfuraha kwa wengi, si furaha kwa wote. Lakini angalia mtu ikiwa ana furaha, Mungu amemkundua, Mungu amempa wasaa kwenye kazi yake, kwenye mambo yake, mtune na kero kwa watu. Haya ni mambo lazima yawekwe wazi wazi, mtu shauri yake. Alaysa kadhalik, wewe hufurahi kwa maafa ya mwenzako, hudhika kwa ukundufu wa mwenzako. Kwanza dhuluma, pili ni uhasidi. Au vipi hapo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, umemuona mwenzako na fadhila, umemuona mwenzako na neema, neema tele, wasalullaha min fadli. Angalia Mungu mwenyewe asema, na wewe pia muombe Mungu fadhila zake, atakupa. Usitake alichompa mwenzako, utake kimuondokee. Ndipo ukaona ya kwamba kuna ugumu sasa katika maisha. Manake huinui kitwa, ukiinua kitwa pigwa kigongo hapo hapo. Na si kigongo cha mtu kushika kwa mkono, ni kigongo cha full light ambao mtu akiziwasha hivi, akizima huanguka chini, kwa mujibu wa hadithi. Kuna watu. Si umejenga kighorofa chako sasa, kwa umekaa umeweka na mikono hivi, na pengine ukawa umeshika na kahawa, manake ni hodari, hakuna pacha nyumba ndiwe tu. Sasa nakupa tahadhari, si utakuwa umekishika na kikombe chako cha kahawa, watu hupita barabarani hapo wazungumza, na ikiwa mtu hakukutolea salamu, achi wewe ndio itoe salamu, manake salamu akuwa niangalia niko wapi, si salamu hii ya Mungu aswa nake niangalia. Allahu akbar. Huyo akipeleka jito kukuona ulipo na nyumba ilivyo, waambiwa hivi, akiangusha na wewe mwendeme kwa komba, taanguka na wewe. Ni neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Jito humuangusha nchu jabalini na likanchia ng'ombe sufuriani. Hizi ni hadithi chungu mzima ziko katika Sarimul Battar fi tasaddi an sahrati al-ashrar, na la Mtume halianguki. Jito humwangusha mtu mlimani, hunchia ng'ombe sufuriani. Na mimi naweza kuambia nina mifano waqiia niliyoshuhudia mwenyewe mbali, subhanallah, mbali ya kuhadithiwa na wengi. Jamaa mmoja alipita ng'ombe, angalia Mtume kwamba kwa halianguki, akapita ng'ombe asema akichinjwa huu migadini yote watakula nama. Alianguka hapo hapo akapigwa kisu akatiwa sufuriani kwa kweli, na ndivyo alivyosema Mtume. Si ni hatari binadamu? Ndipo ukaambiwa ficha neema yako. Kuna watu waliangusha miti. Oh, kuna huu mti sisi tuna nkilifi. Nkilifi suna zile matunda yake mengi sana. Kuna jamaa mmoja aliuangalia, kama ilikuwa matunda ulika kama kunazi ama zichakwe kwa ilikuwa ni nzima. Mti ukavamia, ukaanguka. Sasa ndio ukaambiwa sipende sana wewe kila kitu ukawataka kuonyesha tu. Kila kitu fanya kwa ikhlas. Wachu si wema. Alaysa kadhalik? Hilo la uhasidi tu. Kuna la kufanya mbinu la kukudhulumu hasa ukishtuka amekutolea makaratasi yako na makaratasi yote mihuri mihuri, kwa sababu tuko katika ardhi wachu ni ma international kwa wizi. Hiyo Mbeza kuna ma university hasa wachu kwenda kufundishwa wizi tu, na mtu manake aweza kukujepea ukabika kata ukaenda huku na huku na akakuonyesha makaratasi, wewe mwenyewe ukaona hapa hapa sioni wizi hata mmoja, na hakukubakisha. Ni ukanda huo jameni. Haya, almusiu bimasa, dhuluma, muovu atapata uovu kwa aliyofanya. Intabi, la tahzan. Sikia ulama sema la tahzan, usisikitike. Wa rabbuka a'dalul adilin, Mola wako mlezi ni mwadilifu sana kushinda waadilifu, ni wasawa sana kushinda wasawa. Ndipo mwenye kusema mmoja amesema hivi maneno ya hali ya juu ya hekima, amwambia ayuhal madhlumu sabran qad saimta al-aisha qahra lan yaduma adh-dhulmu dahra lan yaisha al-murru umra inna ba'da al-usri yusra. Asemaje? Ayuhal madhlumu sabra, ewe mwenye kudhulumiwa kuwa na subira tu, hata usikose usingizi. Ewe mwenye kudhulumiwa, sabran, kuwa na subira. Qad saimta al-aisha qahra, umechoka kwa maisha ya kutendwa nguvu. Kuna watu wana miguu. Mtu huwa na nguvu za kifua chake cha mwili wake, akawa na nguvu za tegemeo kwa mainfluensi yake kwa serikali, akawa una haki, yeye hujipa haki akufanya atakavyo. Sasa sisi twatukua liwazo kupitia kwa vitabu vyetu vya sharia. Ewe mwenye kudhulumiwa, subiri. Qad saimta al-aisha qahra, umechoka na maisha ya kutendwa nguvu. Kuna watu tenda watu nguvu tu. Lan yaduma dhulmu dahra, dhuluma haidumu kwenye zama, iko siku atakoma dhalimu. Lan taisha almurru umra, hutoishi wewe kwa matungu siku zote. Siku zote usononeka tu kwa mtu mmoja tu. Ukishika ukwambia weche ufanyalo kwa asalhala. Inna ba'da al-usri yusra, baada uzito ni wepesi. Liwazo hili hupewa mwenye kudhulumiwa. Inna dhulma lan yaduma, dhuluma haidumu. Hatta wa in ghafalat anhu aluyun, hata kama macho yameghafilika. Na ni kweli, angalia mwenye kudhulumiwa watu huipa mughafala, wakawa hawanchazami, na kunchazama huku si kunchazama kwa kumkodolea mato, kuntazama kwa kumwambia wewe ni dhalimu, ulivyofanya si haki. Hakuna isipokuwa kwa alorehemiwa na Mungu huonekana dhaifu, hudhulumiwa.
Na ukapita unao uwezo wa kuleta nusra, lakini ukanyamaza kimya, na pengine ukaja ukatoka ushuhuda kwa kupewa kikombe cha chai. Wajua hatari iliyoko hivi sasa, chembelecho nkurambishwa tu. Ukirambishwa wewe uko tayari kuharibu kila kitu. Sasa hizi tamaa tamaa za kurambishwa hizi yaweza kukuharibia hata msimamo wa dini yako. Intabi, take care. Ramba ramba, weche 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 weche, mara tayari umevunda msimamo wako wa kidini kwa sababu ya kupendana na kurambishwa. Nasalullah salama. Sasa aweza dhalimu akakurambisha ukatoa ushuhuda kwa kuwa uko kwenye sawa kwa kitendo alichokifanya. Satabka ainullahi yaqadhatan, jito la Mungu litabaki liko macho. Wasaturaddu dhulmu anil madhlum, na dhuluma itarudishwa kwa mwenye kudhulumiwa kabisa. Na hayaanguki haya kwa sababu wenye kutupa sherehe hizi wote watazama nini? Watazama mfumo wa hadithi. Ittaqi da'watal madhlum, ogopa maombi ya mwenye kudhulumiwa. Idhan fala tadhlim ahadan hatta la yu'limuka du'auhu, usimdhulumu yoyote mpaka isije ikakupa matungu dua yake. Usimdhulumu yoyote isije ikakupa matungu dua yake, kwa sababu mwenye kudhulumiwa akiomba itakufika alivyokuombea. Ulama wetu watuambia, atadri ma maana qawli almadhlumi hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Angalia, wajua maana ya mwenye kudhulumiwa asemapo hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Hili temko sio mchezo sha. Mimi naweza kuambia mmoja ametoka katika swala ya alfajiri, toka kwenye vitotoro totoro, akishtuka huko kati a vijana wenye nguvu. Vijana wenye nguvu ni wale ambao sisi tukitoka mpaka tutie pesa kuwatukulia wao. Mafahamu? Yani tunataka kutoka kwenda msikitini mpaka tufundike kitu tuwatukulie wao. Tumefahamiana? Nkana mfano ukaja msikitini na viatu vako vizuri, kwa si vyako, kuwa umeniletea muungwana, akitoka utoka nazo. Usiniambie kwamba kwa mmesahau sahau nchusahau chake huo, toke tu uchie viatu vangu kwenye mguu, la haula, uye kujepa, uye kudhulumu. Sasa huyu alitoka fajri akishtuka huko katikati ya vijana, alikuwa ameshika kibakora tu maskini, kibakora chembamba kilikuwa hawezi kupigana nacho, iko chembamba. Basi maskini ni mzee, basi alikisukuma kwenye anga shwe, kibakora chembamba kikitoa kwenye anga hutoa mlio kama mfano wa upanga uliopitisha kwenye bahari shwe, sampuli. Sasa kilitoa sauti fyap, lakini alifuatisha hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahi ndugu zangu, wallahi billahi, hazikutokea zama za maswahaba kisauni sikirwa toba pale. Zama za maswahaba kuna maswahaba toba. Nataka tuelewane ni vizuri ya kwamba kila kitu mtu akifanya hufanya kwa usafi wa roho yake. Hivi sasa ukilifanya lolote kwa roho yako safi, yatakuthibitikia mambo ujione nkana huko kwenye wakati wa sahaba, kwa sababu wale maswahaba walioyaona ngwaja wa Mungu, na wewe si mja wa jini, wewe pia ni mja wa nani? Ni mja wa Mungu. Ahamu shay ikhlasu nia lillahi tabaraka wa taala fi kulli ma tusadiru, ni kuchakasania kwa kila unalolifanya. Hasbi Allah wa ni'mal wakil, akizunguka hakuna yoyote. Uti ndiye mwenye kunitosha, na mwenye kusema hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi ar-rabb min al-ibad, hasbi al-khaliq min al-makhluq, hasbi ar-raziq min al-marzuq, hasbi alladhi huwa hasbi, hasbi alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi, hasbi Allah wa kafa, sami'a Allahu liman da'a, Walaysa waraa Allahi marma walaysa waraa Allahi muntaha hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Subutu, nani akutagamii? Allahumma utagamii ukiwa kwamba kwa ni nchi dhaifu, au pengine hasbi Allah wa ni'mal wakil na shavu tele Mungu kaa hapo. Lakini hasbi Allah wa ni'mal wakil, ukitoka umepiga mswaki, meno meupe, hayana chembe chembe za tumbaku za kuwakia, hazina popo ulizochafuna, hazina tambuu ambazo zote hizo ni haramu, zote ni katika mukhaddirat. Useme hasbi Allah wa ni'mal wakil, Mungu asikupokee? Hapana, ni mja wako, atakutosha. Na nitawapa mifano. Tayib, nimetoka huko kwa hili swala. Atadri ma maana qauli almadhlum hasbi Allahu wa ni'mal wakil? Wajua wewe maana ya mwenye kudhulumiwa kusema ni tosha Mungu na ni neema ya mwenye kunusuru. Mwenye kunusuru ni Mungu. Maana yake wakatutafsiria, ay annahu naqala milaffa alqadhiya, ni kwa kuwa huyu aliyosema hasbi Allahu wa ni'mal wakil amekusanya faili ya kesi minal ardhi, faili ya kesi kutoka ardhini, ila qadhi samai, kumpelekea jaji wa mbinguni, qadhi wa mbinguni. Ndio kusema hasbi Allahu, aina Allahu, Allahu fi samai fawqa arshihi istawa. Kwa hivyo umeikunja ile faili yako, umempelekea Mungu hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Hivyo ulivyonifanya wewe, wanidhulumu hivi, atakayenitosha ni Mungu. Je, utahukumiwa? Hukumi? Utahukumiwa hapa, utapacha udhila, na kesho yaumul qiyama utadhilika kabisa, kwa sababu kesi faili alizopelekewa Mungu kikinaya. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Mola wako mlezi hamdhulumu mtu yoyote. Wanadhau almawazina alqista liyaumi alqiyamati fala tudhlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Chudhulumianeni hapa kwa Mungu, kila mtu atapata haki yake. Na hapa ukidhulumu, mwenye kudhulumiwa umemwonyesha nguvu asizoziweza, atamuomba Mungu akuonyeshe nguvu usizoziweza. Hii ndiyo maana hasbi Allah wa ni'mal wakil. Akhi muslim, ndugu yangu Muislamu, sikia wenye kutushereheshea na kutupa mambo mazito ya uzito wa kudhulumu na hatari itakomfikia mwenye kudhulumu ambaye ni dhalimu. Wasema qad tadhlimu nafsan, waweza wewe ukaidhulumu nafsi, na kuidhulumu nafsi waweza wewe ukandhulumu mtu. Wataghdu masruran ghaira mubalin bima faalta, na ukaondoka na furaha bila kujali kwa ulilolifanya. Basi ni kweli mtu hufanya mambo yake mabavu yake akadhulumu, ukaondoka na furaha kwa ulichokipata kwenye kudhulumu. Walakin taakkad annaka yawman ma, kuwa na hakika kwamba kwa siku katika masiku, satakunu fi makani hadha almadhlum, utawekwa pahala pa huyu mwenye kudhulumiwa. Hudhulumu isipokuwa tadhulumiwa kabisa. Ulifanyalo katika ulimwengu huu dhulman, haki, utalipwa kama ulivyolifanya. Haya huwa tukiyakariri sana. Angalia, ukimdhulumu mtu tadhulumiwa wako. Ukimuharibu wa mtu ataharibiwa wako. Ukimzungusha zungusha wa mtu atazungushwa zungushwa wako. Ukimuua mtu kwa dhuluma pahala ulipoua, utauliwa ikiwa si wewe au liwalo wako pahala ulipoua. Yote hii ni mifano tuipata katika safari ya maisha yetu. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, mshairi asema hivi, fadhulmu marta'uhu au fadhulmu akhiruhu Au fadhulmu masdaruhu, yote waweza kusema kwa sababu hii si aya katika Qur'ani. Kasema pengine wewe umeona mshairi katika ulipoona katika vitabu imesema la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu akhiruhu yatika bin nadam. Ha, pana si fadhulmu akhiruhu yatika bin nadam, ni fadhulmu marta'u. Chuze ni aya hii katika Qur'ani. Manake nini? Kutaka kufahamisha kwamba kwa ni msomi mno ati hapa marta. Na aya ikisomwa, mtu akisoma makosa huwezi kumrudi kwa sababu huijui Qur'ani. Basi mashairi umeyahifadhi, basi mtu akisema fadhulmu akhiru, la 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 la, fadhulmu marta'uhu, fadhulmu marta'uhu, fadhulmu marta'uhu, fadhulmu akhiruhu, fadhulmu masdaruhu. Si aya hii katika Qur'ani, mashairi tu, lakini yana maana ya hekima. Usidhulumu, usidhulumu. Dhuluma mwisho wake itakupelekea kwenye kujuta. Hadhulumu mtu kisha asipatikane, asiwe na majuto tena. Yapange majuto haya. Mdhulumu mtu asipate madhlama yake maskini, mara usikie kwamba uletewe habari changazo fulani amekufa, atazikwa leo baada ya asri, na yuenda kuzikwa, na wewe umefanyeje? Umendhulumu rafiki yangu. Fadhulmu marta'uhu yufdhi ila nadami. Kwa nini? Tanamu ainaka wal madhlumu muntabihun, macho yako yatalala na mwenye kudhulumiwa uko mato. Ushadhulumiwa wewe upache usingizi shekhe? Roho ina umakinifu wewe? Haina umakinifu shekhe. Alaysa kadhalik? Sisi yote huyaleta usiku kitandani. Sikilizeni vizuri sana ndugu zangu, yote ya dunia nzima ya ntana huyaleta kitandani, ndipo kukatafautika kati ya ule jamaa aliongia msikitini. Mtume akasema ataingia kwa mlango huu mtu katika watu wa peponi, akaingia sahaba fulani. Siku ya pili akasema hivyo hivyo, akaingia yule yule. Siku ya tatu akasema hivyo, akaingia yule yule. Maswahaba, mbona siku tatu ameingia huyu huyu? Hapana, takwenda kuchunguza afanyavyo. Naam, akafanya mpango mpaka akaenda akalala kwake. Na hapa ni katika mimbabi atanafus ala alkhairat, ni katika mlango wa kushindana katika khairi, si katika mlango wa uchunguzi na usabasi na umbea. Takwenda kulala kwake, hao mengine hao yetu sisi watu wa kuzunguka usiku, wa kuparaga madirisha. Watu wamekaa misikitini itikafu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wote futa mabloki aliko huyapanga kwenye ataporomoka. Tumefahamiana sana. Tayib, akaenda akalala. Basi akilala muona usiku ameugawa, kuna kipindi huswali tahajjud, kisha akilala mara kusoma Qur'ani mpaka kuswali salatul fajr kwa wepesi wepesi. Akasema huu bwana afanyavyo ndivyo mfanyavyo, lakini mbona limetoka jina lake kwa kuingia kwenye mlango mara tatu siku tatu kuwa katika watu wa peponi. Bas mpaka aliponchambalia kumuuliza una yapi huyafanyayo, mpaka Mtume akataja ataingia kwa mlango mtu katika watu wa peponi na umeingia wewe siku tatu. Akamwambia naam, na twafanya unavyofanya. Akamwambia naam, mwafanya ninavyofanya, isipokuwa mimi nina hili, usiku ni kilala uhakikisha roho yangu iko safi, haikubeba lolote na tune na kero la yoyote, ikalala safi. Ule bwana akamwambia, kume umetughilibu hapo. Mbona sema umetughilibu hapo? Kwa sababu sisi, nikisema sisi, mimi nikiweko kati, wote ya mji mzima huja umeweka kichwa kitandani. Ukija kuweka kichwa kitandani, ule jamaa tulipokutoka msikitini ale alioniambia haya, umelala roho kwa safi. Ha, nimekusanya kwa vibengi mpaka va shilingi 5. Maanake kuna watu waongeze kwenye vibengi mpaka va shilingi 10, potelea mbali. Hata kama kwa mwezi itapokea shilingi 30 tu, potelea mbali. Ameingia akaninyang'anya, Yote hukuiana mjiwe ikiwa umelala. Tumefahamiana vizuri sana. Sasa mwenye kudhulumiwa huwa akifikiria, nilifanya kazi hii, nikakopa hapa, nikafanya hivi mpaka hiki kijumba kakifikisha hapa nilipofika, niko ndani sasa, na huku nakijenga taratibu taratibu. Mara ukishtuka gari limesimama, hukutolea vyombo na kukutupia na makaratasi haya, mara wameingia kwenye nyumba watu wengine kwa haki yako ya jasho lako. Wallahi kuna hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu madhalimu mno sisi wengi madhalimu, na udhalimu mpaka wa maneno. Kuna wakati mwingine waweza kumdhulumu mwenzako kwa kunena, ukamlisha asichokinena. Dhuluma kwa mujibu wa hadithi zilizosahih. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, waweza kuja watu wawili kwangu, mwenye kudhulumiwa na mwenye kudhulumu. Lakini mwenye kudhuluma akawa ni rajulun lasinun, ni mtu mlaghai, msemi hodari, mfasaha, na wako watu zangulio. Akaja akasuka huja, mimi katika kuleta taswiri ili mpate kuleta hukumu, kwambia huyu namna anavyonena haki ni yake, kumbe haki si yake, amemughilibu yule, hajui kujitetea, aione haki aitoka matoni, yamtoka matoni kabisa, aichukue mtu ambaye ni hodari wa kunena. Mtume alisema hivyo, liko la kudhulumiana kimaneno. Hivi wewe ukisema kwamba kwa Bahera alisema kadhaa na sikusema, umenidhulumu? Hujanidhulumu? Umenidhulumu. Wala huwezi kuniambia hakuna dhuluma hii, hulipati hilo kwangu. Takwambia umenidhulumu, wewe dhalimu, tena umenidhulumu vibaya sana, ukinivundia heshima yangu pia umenidhulumu. Kwa hivyo iko dhuluma ya kudhulumiana kimaneno, lakini sisi huona dhuluma mpaka mpige nchuda farao ya uongo, mpoke mapeni ama nini. Dhuluma kwa pande nyingi sana. Alaysa kadhalik? Sikana riba. Angalia riba huona ni mtu kuzidishiwa tu ama muamala wake riba, lakini angalia inna arba riba hatku ardhi almuslim, riba mbovu sana kuvunja heshima ya Muislamu, lakini hili halionekani kwa sababu muono wa mtu huona riba ni ile muamala ribawia kati ya umetoa kadhaa kulipa iwe kadhaa, sivyo namna ulivyotoa. Sio hivyo ndugu zanguni katika imani. Tayib, sasa tuende kwenye aliposema la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usidhulumu, usidhulumu unapojiona una uwezo. Fadhulmu marta'uhu yufdhi ila nadami, dhuluma mwisho wake marejeo yake hukupeleka kwenye kujuta. Tanamu ainaka, macho yako yatalala. Walmadhlumu muntabihun, na mwenye kudhulumiwa uko macho. Yad'u alaika, anakuapiza. Wa ainu llahi lam tanami, na jito la Mungu halilali. La taakhudhuhu sinatun wala naum. Tumekwisha kwenye madhulum. Man huwa dhalimun, hii ni jina la aliyefanya kitendo. Fa'ilun min dhalama, ni ismu fa'il, jina la aliyefanya kitendo iliyotokamana na fiili ya dhalama. Wingi wake ni dhalimuna, madhalimu. Wadhulamun, ukisema rajulun dhalimun ni aljairu, ni ule mgumu shadidi katika kudhulumu. Ataghi, muovu, tajawaza alhaddi fi dhulm. Man yadhlimu nnasa, mwenye kudhulumu watu, amekaa maisha yake ya dafarau tu, madili tu. Na watu wa madili wako, au sio? Kuna watu ishi kwa madili tu shehe, na pengine aweza kukwambia basi ikiwa unataka maisha mazuri twenzetu Nairobi bwana, madili te. Kuna nakufa, kuna nakufa ndugu zanguni. Na wako watu huenda kwa madili tu, uongo tu, panga hili panga hili, chia hapa, tanganya hili tanganya, wali umeiva kuliwa. Alaysa kadhalik? Nasalullah salam. Nada rajulun Suleiman ibn Abdul Malik, mwanamume mmoja alimuita Suleiman ibn Abdul Malik, wa huwa ala al-minbari, na yeye yuko juu ya mimbar. Alinadi kwa kumuita hivi, ya Suleiman, e Suleiman, uko juu ya mimbar, udhkur yawma al-adhani, kumbuka siku ya adhan. Adhana ni changazo, na kukiadhiniwa huchangaziwa watu kuitwa kuja kuswali.
Sasa akamwambia udhkur yaumal adhan, kumbuka siku ya adhan. Basi alipoambiwa hivyo, fanazala Suleimanu min a'la almimbar, akashuka Suleimani kutoka juu ya mimbar. Wadaa birrajul, akamuita ule mwanamume. Faqala lahu, akamwambia ma yaumul adhani, hiyo siku ya adhani ikiwa ni siku ya changazo ni siku gani? Faqala, ule bwana akamwambia Suleiman, qala Allahu ta'ala, 44 suratul Araf, qala Allahu ta'ala faadhana muadhinun bainahum an la'nata Allahi ala adh-dhalimin, akachangaza mwenye kuchangaza baina yao kwamba laana ya Mungu iwe juu ya madhalimu. Laana manake nini? Laana mtu ni kufukuzwa katika rehema za Mungu. Kwa hivyo madhalimu watawekwa mbali na rehema za Mwenyezi Mungu. Hii akaita yaumul adhani, kisha akambainishia maana yake ni hivi. Kwa hivyo huwa twatakiwa tufanye vipi? Sare, fanya haraka ndugu wangu, biraddi almadhalimi li ashabi, kurudisha madhalama kwa watu wake. Ikiwa wajua kwamba kwa umedhulumu, mrudishie mwenyewe ulichokidhulumu, hata kama ni nyumba my friend, hata kama ni ghorofa umezijenga, mrudishie mwenyewe. Paka kwa tefuta pakukaa kama ulipotefuta kwa kujepa. Sijui kama unielewa. Unajua watu hufanya mchezo, na pengine ukaenda ukabembelezwa bembelezwa na baadhi ya watu, basi ni hivi dharura. Sasa nkweli ulijepa, lakini sasa ukinirudishia mwenyewe taketi kwa natakiani mimi kujua taketi kwa mimi taka kujua changu kitarudi vipi, kisha wewe utajipanga namna utakavyokaa. Wewe ndo kapate fatwa za vitotoroni, hakuna mdharura bwana, mdharura hiyo. Sasa kuna dharura kujepa, kuna dharura kujepa, unijepe nyumba, unijepe vivanda, magari, kisha unitolee huja dharura. Sitaki dharura hiyo hata ikaweko, nipa mwenyewe. Dharura ni wewe kunirudishia changu kwa sababu si chako. Kwa hivyo eleweni ndugu zangu katika imani, waambiwa sari biraddi almadhalimi li ashabiha, fanya haraka kurudisha madhalama kwa watu wako, hata kama ni shilingi 10 ulitukua bila haki, nenda kamwambie mwenzako, bwana, afwan afwan sana, ukamilifu ni wa Mungu, hii shilingi 10 ni yako, niliwahi kuitukua kwa ubaranganya baranganya na udanganyifu udanganyifu. Min qabli an yatiya yawmun la maradda lahu min Allah, kabla kujiliwa na siku ambao la maradda lahu min Allah, huna kujitetea wala kuirudisha hiyo siku wala kuwa na pingamizi yoyote. Ukipelekwa kwa Mungu ni kesi itahukumiwa tu na utalipa, na chenye kulipwa ni kile. Nisikilize Abul Atahiya anavyosema. Abul Atahiya asema, amma wallahi inna dhulma lu'mun, ama na hapa kwa Mwenyezi Mungu dhuluma ni lu'mun shumun khuluqun dani'un, ni tabia mbovu. Hakuna tabia mbovu kana nchi kuvadhalimu. Wama zala almusiu huwa dhalumu, na hakuwatakuwa mwenye kufanya uovu basi huyo mdhalimu kweli kweli. Ila dayani yaumiddini namdhi, kwenye dayani, na Mungu ameitwa dayan kwa sababu ni mlipaji. Yaumuddin ni siku ya kulipwa. Yaumaidhin yuwaffihimullahu dinahumul haq, siku hiyo atawalipa Mungu malipo yao. Maliki yaumiddin au maliki yaumiddin, maliku yaumil jaza, ni mfalme wa siku ya malipo. Kwa hivyo kwa mfalme wa siku ya malipo tutakwenda. Wa inda Allahi tajtamiu lkhusumu, na kwa Mungu watakusanyika waliohasimia, mahasimu wote watajikusanya mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenye kudhulumu, mwenye kudhulumiwa, uchesi wote utatatuliwa na Mwenyezi Mungu. Sata'lamu fil hisabi idha iltaqaina, tutajua, utajua siku ya hisabu tutakapopambana, kwa sababu kuna siku inaitwa yaumu talaq. Yaumu talaq ni siku ya mapambano, na wanavyuoni wametafsiri kwa tafsiri chungu mzima, na venye tafsiri wakasema zote za kurubiana maana. Wasema imeitwa yaumu talaq kwa sababu mdhalimu atapambana na mwenye kudhulumiwa. Yaumu talaq ni mja atapambana na Mola wake. Yaumu talaq kumetafsiriwa na zote ziko kwenye maana mamoja. Kwa hivyo iko siku inaitwa yaumu talaq. Wewe mwenye kudhulumu, satalamu fil hisabi, utajua katika hisabu. Idha iltaqaina ghadan, tutakapokutana kesho.
Inda ilahi, mbele ya Ilahi. Manil malumu, mwenye kulaumiwa ni nani? Ni mimi ulonidhulumu ama ni wewe ulodhulumu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika 111 Suratu Taha, waqad khaba man hamala dhulma, ametoka pachupu na kuhasirika mwenye kubeba dhuluma, ametoka pachupu kabisa. Pana hadithu Nabawi Sharif inaobainisha kwamba dhuluma ni giza, dhuluma ni giza siku ya Kiyama. Wa bisababi hadhihi dhulumat, na kwa sababu ya giza hili, fa inna sahibaha la yahtadi, sahibu dhulm, mwenye kudhulumu haongoki kabisa, hapati miongozo. Ndugu zangu katika imani, wenye kutufafanulia wanatuambia sayakunu lidhalimi dhullu wal hawan, kutakuwa kwa mwenye kudhulumu udhila na utwevu, fil hayati dunia, katika maisha ya dunia. Mwenye kudhulumu siku zote atakuwa na udhalilifu, atakuwa na unyonge na utwevu katika maisha ya dunia. Wataslitu dhalimina ba'dhum ala ba'd, na kusalitiwa madhalimu baadhi yao kwa baadhi, kwa mujibu wa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikiza Mwenyezi Mungu asemaje? Wakadhalika nuwalli ba'dha adh-dhalimina ba'dhan bima kanu yaksibun. 129 Suratu Al-An'am. Mwenyezi Mungu asema, na ni hivyo hivyo tunawafanya vipenzi baadhi ya madhalimu kwa baadhi ya wengine. Angalia, dhalimu kwa dhalimu wote mvipenzi. Kana mwizi, mwizi na mwizi mvipenzi, kwa sababu wote mvidhi. Na ukitaka kumjua mwizi kwa istilahi ninayoifahamu mimi, ikiwa makosa makosa. Ukimuona mtu kila jambo huwa unashaka na wewe, umenichukulia, ni wewe, ni wewe. Desturi ya mwizi, kila mtu kwake huwa mwizi. Na ni kweli waizi hupendana kwa mujibu wa neno la Mungu, kama vile namna makafiri wanavyopendana na wenye kudhulumiana hupendana. Kwa wakipacha makao usiku, sasa kila mmoja shabika dafarau ntana nzima, kuanzia adhana ya kwanza kuadhiniwa, jamaa huwa wako kwenye kazi. Niwape kisa kidogo, na nataka kuwapa time za maswali. Nilishuka mwendo wa saa 6 usiku wakati niko Kisauni pale, basi nikishuka niko katikati tu ya vijana. Mungu ni shahidi kwa ninayosema. Basi nimesimama, mmoja asema, ah, ustadhi. Kaambia ahlan, vipi mambo? Kaambia mzuri sana. Nene. Mbambie, hey, mbona mko hapa tena? Sitaki. Asha. Achi mbambie, mbona mko hapa saa 6 za usiku? Nani suluhifu? Ustadhi, baba. Vipi mambo? Ah, mambo poa kabisa. Shati njibu hiyo. Mbona umechelewa chelewa namna hii? Kaambia ndio harakati, wallahi billah. Ah, basi hamna shida ustadhi, tutatarazak. Kaambia Mungu awape salama. Sikiza vidhi bana vechu hapo. Twatarazak bwana. Ah, ustadhi twatarazak. Kaambia Mungu awape salama. Baba. Mungu awape salama. Mwambia ah, msifanye twatarazak, mwaje pata sitaki panga. Tumeelewana jamanini? Pana dhuluma kweli kweli. Sasa dhalimu humpenda dhalimu, wakipambana huwa okay, mtana nzima, hebu niambie umpacha nini, umpacha nini? Kuna mfano mwingine si upigi kwa sababu sio nikaeleweka makosa. Kuna watu wakidondoa dondoa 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 dondoa, wakipambana wakiteka, nakwambia nipambana na jamaa moja niliweza kweli kweli, lakini kuna mmoja alikuwa kasrani kweli kweli, kasrani, aliniharibia kazi zangu zote zote. Hizo ni dhuluma, lakini hapo siendi kwa ndani sana. Alis kadhalik, siendi kwa ndani sana. Madhalimu wakipambana kwenye maskani, huwa kila mtu akizungumza namna alivyopiga dafarau. Alis kadhalik, Allahu akbar. Wakadhalika nuwaddi ba'dha adh-dhalimina ba'dhan bima kanu yaksibun. 129 Suratul An'am. Nimalizie. Mwisho wa dhalimu ni nini? Mwisho wa dhalimu, Inna dhalima la yuflihu fi dunyahu wala ukhrahu, dhalimu hafaulu kwenye dunia yake wala kwenye akhira yake. Mwenyezi Mungu asema innahu la yuflihu dhalimun, hakika hafaulu, hawafaulu madhalimu. Na katika aya anasema innahu la yuflihu dhalimun. Moja. Mbili, inna dhalima yuhramu min alhidayati wat-tawfiq, dhalimu hunyimwa hidaya na taufiki. Na mambo yote sisi tunataka tupate taufiki ya Mungu. Tumeelewana? Sijui kama ndiwahi kuzungumza, nakumbuka. Bila taufiki huendi. Kuswali kwako omba taufiki, usifanye kita kigumu ache hati ya uswali tena ikawa hakuna kama wewe hati ya uswali. Ni taufiki ya Mungu kutoka utokapo kuingia msikitini. Waombe na wenzako Mungu awafikie waingie msikitini, kwa sababu mambo hugeuka. Wewe uloshika msikiti waweza mara ukaonekana umetoka msikitini uko kwenye maskani. Mwenye maskani ametoka ameomba mpaka funguo za msikiti achiwe yeye, ndiye anayetufungulia msikitini. Innamal a'malu bil khawatim. Fasoswali pia wahurumiwe, wavutwe waswali. Tumeelewana vizuri sana. Lakini sisi tuna tabu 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 kweli kweli. Kuna maneno mengi Sheikh, lakini tembea wakati. Siku moja kuna msikiti mmoja, jamaa mmoja aliingia, alikuwa ni mtu wa maskani, bonge la jinzi Sheikh. Tena jinzi lile ambalo limeraruliwa raruliwa, siku na majinzi ambayo mapaja yameraruliwa hizi sijui ni crazy nini nini sampuli. Basi akangia yuaburuta. Basi akiingia kwenye msikiti, si huu msikiti, kwenye mlango, kisa kilitokea, vijana wakawa wamesimama, nenda kabadilishe, nenda kabadilishe hiyo nguo. Kwa nini bwana? Lugha tayari bado haijanyoka nyoka, ni ile ya maskani maskani. Sikumpokea tu kwa uzuri, msikiti upokea vema na waovu, ili waovu wapokewe msikitini watoke mvema. Lakini twajifanya kweli kweli sisi ikiwa tumeingia misikitini, nitaufikia Mungu na ule pia ni njia Mungu. Mawili haya, moja moja bro, ima tukupunguze, maanake jinzi ni refu, taki nguo ndefu ndefu sisi katika misikiti, ama nenda kabadilishe. Ule aligeuza akaenda zake, hakupicha tena katika msikiti. Twavuta tukimbiza ule muate akae na mkanzu wake wa kuburuta na jinzi lake la kuburuta. Nasema hivi, na mwenye kutaka kunirudi anirudi, lakini asinirudi kwa makta, kwa clip, anirudi ana kwa ana. Lakini mimi nasema ngia na jinzi lako liwe la buruta. Kuna ya muhimu kwanza ya kuwafahamu huyu kuliko hilo jinzi lake. Ushishe na makasi taka kumkatia, akamwambia bro, nikatie jinzi langu hata niende zangu. Angalia sasa, kuna dini ya kukimbiza watu, kuburuta nini? Muate aburute kwanza, kisha ndio utamwele au astaghfirullah. Kuna mambo mmoja anitolea kisa, alisoma Sudani, na waulize waliosoma Sudani kwenye mwaka fulani watakwambia. Anaambia kuna Msudani mmoja alikuwa ni Mkristo, akaamua kusilimu. Alipoamua kusilimu akapata mahodari hawa vijana mahodari. Ule akamwambia mimi nimesilimu. Akamwambia basi natakiwa mfanye nini? Akamwambia maadamu umesilimu itabidi kwanza tukakupeleke utahiriwe. Angalia kisha mtachochomoa roho zetu. Basi ana alivyofanya, ambia le dinul islam hadi le dinul islam idha tarakta shahada, idha tarakta shahada kafir tuqta fawqa wa idha nataqta bishahada tuqta tahta. Dini gani ya Kiislamu? Ukiata kupiga shahada ukatwa juu, kwa maana ukatwa shingo. Ukipiga shahada ni Muislamu ukatwa chini huko. Ndoo zangu tusikimbizeni watu. Sasa mchwana mwenyewe ameata kukafiri, ameshika Uislamu, Sasa ushika Uislamu, badala ya kumwambia wataka uoge, wataka utawadhe, humpeleka kwenye makasi na vijembe. Kwa nini asikimbie? Hata kama ndio nitakimbia. Sibiki shahada hivi sasa, badala ya kunifundisha uenda kunikacha nafsi yako. Na yalimwambia wazi, Uislamu gani huu? Ukiata kupiga shahada ukatwa juu, ukipiga shahada ukatwa chini. Ndoo zangu kwenye ile ile dini yangu. Jamani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tumalizeni. Dhalimu hunyimwa hidaya na taufiki. Mungu asema inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, Mungu hawaongoi watu madhalimu. Waqal wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin. Tatu, dhalimu kwa dhuluma yake ni sababu wa misiba duniani. Dhalimu kwa dhuluma yake ni sababu ya kuangamia umma. Dhalimu hushukiwa na laana ya Mungu siku ya Kiyama. Dhalimu hunyimwa shafaa ya kiongozi wa mitume wote, Mtume Muhammad. Dhalimu husibiwa na majuto siku ya Kiyama. Dhalimu marejeo yake ni adhabu kali katika moto wa Jahannam. Dhalimu hasirika kwa mema yake na huzidishiwa maovu kwa kule kudhulumu kwake. Dhalimu kwenda akasibiwa na maombi ya mwenye kudhulumiwa. Shuraihul Qadhi yaqul sayalamu adh-dhalimuna haqqa man intaqasu, watajua madhalimu haki ya wale ambao wamewapunguzia na kuwanyima haki zao. Inna adh-dhalima la yantadhiru al-iqab, dhalimu hungoja mateso tu. Walmadhlumu yantadhiru an-nasra wathawab, na mwenye kudhulumiwa angojea nusra na kungojea thawabu. Ndugu zangu katika imani, mimi nimeomba nisimame hapa kwa sababu kuna na visa za mwenye kudhulumiwa. Kana Malik ibn Dinar katika barabara, visa vingi katika barabara, aliona watu wameshikwa shikwa wakati huo na pawa za wenye pawa. Akatoka mmoja kwenye grupu akanshika huyu bwana akampiga bure, mafahamu. Na ilifikia visa mpaka wengine kukatwa mkono hasa. Subhanallah, siku katika masiku atembea barabarani, akamuona alodhulumu kwa kumkata mwenzake mkono, na yeye atembea mkono wake nkipande ushakatwa mkono. Na visa vingi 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 vinavyostahiki sisi tuvijue, hata kama kwa uchache wake, kulingamana na udhalimu ulioko na madhalimu walioko na namna jinsi tunavyodhulumiana. Namuomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.